Zuena Mohamed Halfani, Mwenyezi Mungu amrahamu kwa rehema zake. Ila kwa babu zetu na bibi zetu kilonekanayo ni mhoji, alikuwa ni rais kusema la ukweli, mcheshi, mpenda watu. Msiba huu kwa kweli ni mzito, na nataka Wazanzibari wote kwa Tanzania wote Shajizongo. Allah amsamehe mwenzetu na inshallah Mwenyezi Mungu ampokee kwa rehema zake na amlaze mahala pema peponi.
Kwa majina anaitwa Grace Ona Chigongolo. Leo nimeweza kufika katika msiba huu maalumu wa Mheshimiwa hayati Mzee Ali Mwinyi kutokea Dodoma. Sina mengi sana zaidi ya kutoa pole za dhati kwa Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan, lakini kwa Watanzania na Wazanzibari wote kwa ujumla. Sisi kama vijana tuna mengi ya kujifunza kulingana na maisha aliyowahi kuishi hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu amekuwa ni mzalendo, ni mtu ambaye alipigania haki.
Katuachia majonzi makubwa mzee wetu, tumejifunza mengi. Mzee alikuwa ni mstahamilivu, alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mchangamfu. Tumuenzi kwa yake yote mazuri aliyotuachia, yote tuyaenzi.
Veronica Alexander ni mwanajukwaa Wazalendo Huru Tanzania. Kiukweli yule mzee katika siasa alikuwa ni mzee asiyejali, asiyebagua. Alikuwa ni mzalendo, ndio maana mpaka sisi tumeamua kuanzisha jukwaa la wazalendo. Alikuwa ni mzee wa ruksa.
Jina naitwa Hawa Ali Mcheka. Tumekuja hapa kushiriki kwenye mazishi ya rais wetu mstaafu. Sisi kama wazalendo ni jukumu letu kuendeleza uzalendo, hasa kwa waasisi wetu wa nchi yetu ambao walipambania hadi leo matunda ya nchi yetu tunafaidi ya uhuru na umoja katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wazalendo tumeguswa, huyu ni mzalendo mwenzetu.
Kwa jina naitwa Alice Boswe Taratibu. Tumekuja kumstiri mzee wetu, mzee ambaye alikuwa anapenda watu, anapenda umoja. Kwa kweli tumeumia sana.